So we have gathered here to come up with the name of the 7 days which will constitute what is called a week. Any suggestions for the name of the first day? I feel like it should be something to honor us men since we work so hard to provide for our families. Men Day! Exactly! Or Monday. Yeah, because that way every person would feel included because man is another name for human beings. Good point. So we all agree that the first day is Monday. Any suggestions for the name of the second day?
Women Day.
Women.
Lady, Woman Day doesn't even sound good, so...
But Monday sounds good because it was named after men. That's funny.
Woman, stop making this about gender. You ladies want to be included in everything.
Who is making this about gender? You are the ones who started this by naming a day after your gender.
Lady, man means both men and women, so your gender is included.
Humans means both men and women. If you call it Human Day instead of Monday, it is inclusive of all genders. But if Monday can be changed to Human Day, for equality purposes, the second day ought to be called Women Day.
Equality? What are you, men and women are equal?
She wants us to be equal.
Guys, stop laughing. We should put her point under consideration. The second day should be Women Day.
Are you playing? What type of playing is
Why are you taking the young lady's side? I just think she makes sense and... Makes sense? Hey! You think I haven't noticed the way you've been stealing glances at her? You were taking her side because I just told you. Thy wants her to notice so you can have your way with her. I order you to immediately excuse yourself from our midst. Go find a concubine and lay with her. You can't think straight with your lustful mind. Lady, we hear you, but we didn't involve you in this process to hear your suggestions. Just sit there, be quiet, and make this room look pretty. You're more sensible with your mouth closed than open.
If men have their day, women should have theirs too.
Okay, lady, what if we change the spelling of Monday from Monday with an A to Monday with an O, so it won't be too obvious that it's about men?
Period. Monday.
Yeah, but it's still pronounced as Monday. That's genius. It's officially Monday with an O.
Doesn't work for me. After Monday, it's Women's Day.
Okay, how about we name it after something that makes women happy, like trips? We could say trip day. Picnics, we could say picnic day. Weddings, wedding day. Yeah, most women cherish those days because they are full of happiness. Actually, we could add the word happiness to those days, like picnic happiness day. Too long, too long. Let's just pick a section of the words like P in picnic and ness in happiness. We could say penis day. Penis day sounds so PG. We could use the word from wedding and ness from happiness, Wednesday. But in order not to make it too obvious that it's something women love, let's improvise it like we did for Monday. Maybe not pronounce the D. So Wednesday instead of Wednesday. That's genius. That satisfies women, right? Monday then Wednesday.
Women Day or nothing.
If we don't call it that,
then I will let every woman know how selfish men are. You name the day after yourself, but you won't do the same for us, even though we do a lot for humanity.
Caesar!
Huh?
Caesar!
What?
Not your name, Caesar. Caesar!
Oh, just ask politely next time.
What Caesar? Says the lady Caesar! Oh!
I locked her up in the dungeons.
You have killed
She's so brave. We should name today after her bravery. Brave Day. But people would question why the word brave has been used. How about we use an alternative for the word brave? According to ancestry, with origins in Norse mythology, the word bravery or strength is referred to as Tiw. So instead of saying Bravery Day, we can say Tiw Day. Or we could make it in plural because it represents the bravery of a lot of women outside there, not just her. So we add an S. Tuesday. Tuesday. Perfect. The third day, to save on time, I suggest the third day should be one we came up with earlier, the wedding one. Wednesday. We agreed not to pronounce the D, so Wednesday.
Yeah, true, true, true.
Monday, Tuesday, Wednesday.
Lord have mercy. We must stay focused, brothers. We must stay focused.
Look at this dude. Wait till you see the...
Unajua venye nimekuwa nikikungoja.
Wallahi.
Umekuwa ukiningoja?
Vibaya sana.
Pole boss, nilidhani mwenye hii nyumba wako.
God have mercy upon us.
Nataka muniombee.
Hautoroki, leo ni mimi na wewe.
I'm going through a lot of problems.
Guy, hizi mlango zinajilock automatically mtu akiingia.
Unajua venye nimekutamani.
Honestly bro, mi siko hivyo. Nilikuwa tu kutegi alafu niende. Mi ni straight. But sasa hivi naomba tu niache niende kwa hisani yako. Tafadhali nisamee.
Imagine utoki hapa hivyo.
Ai, tafadhali.
Nguo umevaa na kutoa sexy mbaya. Siwezi kuresist.
Ai boss, sasa ni gani walai? Sitakuja kuiba huku tena. Chorea, napenda madem.
Nipe 360 please.
Buda, 360 tena. Walai
360.
Tafadhali.
What's all that movement back there?
Leo nitajibamba.
Hati uende kujibamba. Nije tu polisi mzee.
Hebu nipe show, vitu zipingike kidogo.
Eh, buda.
Acha kujifanya umejam, deep down najua unabambika mbaya. Nipe show, tingika.
What type of plane
Nije tu polisi. Sitaiba tena.
Wa? Umeniweka kwa mood. Unataka to get busy hapa matundu kwa bed.
Eh, buda.
Bro, what are you talking about, man?
Acha kuangalia angalia kando, tuko tu wawili hapa, kwani kwa mshahara? Kwanza anza kutoa nguo.
Hey, mzee. Buda, naita polisi mwenyewe. Aki polisi, kujeni mnishike, niko Estate House number 3.
Chini, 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 chini.
Afande, niokoe.
Nani mwizi?
Mi ndo mwizi, niokoe kutoka kwake.
Ulikuja kumwibia?
Eh.
Boss, hiyo ni ukweli.
Nifuate twende kwa bedroom. Nikufuate twende kwa bedroom.
Bedroom gani wewe?
Wake up.
Amka na makofi yako ya
Wait a minute.
Nini kina nani? Mbona mko kwangu? Mbona umetoa longi? Hapana, niokoe.
Huyu alikuja kuiba kwako.
Ninaendelea.
Look, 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 look at this. Somebody come look at this.
Mr. Newton, it's with a heavy heart I have to tell you this. I'm so sorry. Aki wallahi usiniambie ni kitu nafikiria. We tried everything we could. Your whole family could not survive the accident. Aki, no way, this can't be. Aki, tell me you're joking. I wish I was joking. Your whole family could not survive. They are gone. No! All eight of my family members didn't survive.
I'm sorry to say yes.
This is the saddest day of my entire life.
I understand.
I'm so broken.
What type of plane?
Hata nipigie relatives wangu niwajulishe. I need them to be here for me during this difficult moment.
Ah, sawa sawa. If you need anything, I'll be in my office. My condolences.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Anko, kaa chini kwanza, usianguke chini nikikujulisha. Kulikuwa na ajali mbaya asubuhi. Kila mzee kagenya. Lakini niko serious. Kujeni usimni support, aki niko traumatized. I can't do this alone.
Somebody come and look at this.
I wonder.
Bro, imagine siendi job this month. Walai. Na bado nalipwa. Ni fiti sana. Ni ya paid leave.
I wonder.
Toast to that. Hey, toast to that, mzee. Na imagine tukitoka kwa hii club, crush wangu nataka tu hook up. Damn, man. Imagine. Wala hiyo ni nzuri. Hiyo ni epic bana, cheza uzito. Kibaba sana, wapi nduru wewe?
Ai, tumbo inaniuma, acha niende choo.
Wait a minute.
We kijana, kwani kutumia protection juzi? Si nilikwambia siko safe?
Nilitumia protection.
Basi au kama nimeenda loo kujirelieve, instead nikataga.
Ati?
Eh, nilikuwa naumwa na tumbo, nikadhani nimekula chakula mbaya. Kumbe niko leba. Unaenda kwa dad. Hello? Hello? Amenizimia simu. Sasa imagine nimetaga mayai mbili a few minutes ago. Siko sure the dad ni nani. Eh, nimekuwa involved na three different guys na mmoja ashaniruka. Basi unakumbuka nikiekelea yako kaguy ati ni baba wa mayai zangu, akakubali co-parent na mimi watoto wakihatch. Weekend alitravel, nika get lonely. Nikasaka kijana wa kampo, tukavibe, nikamwita sleepover kwangu. Alafu? Si unajua wanaume hawapendi mademu wanalalia mayai. Ati watapewa responsibility za kukata kwa watoto mayai zikihatch.
So nilificha mayai zangu kwanza ndo nikamleta kwa bedroom. Kabla aende asubuhi akakuwa romantic akaniundia breakfast in bed. Baadaye after ameenda nikaenda kuchukua mayai zangu nizilalie kwa sababu sikuwa nimezilalia the whole night. Imagine nikapata moja haiko. Kwenda jikoni nikapata shells za mayai moja. Kumbe huyu kijana alipika mayai yangu moja for breakfast. Imagine toast aliniletea na mkate ilikuwa mayai yangu. Vijana campus wewe ukap na wao ukilalia mayai. Si unajua ndio staple food yao.
Eh, wanapendanga mayai sana.
Watazikula wao ni kama mwewe. Stress niko nayo ni baba mayai akirudi nitamwambia mayai moja ilienda wapi.
Nimekuletea nyasi nzuri za kutengeneza nest mpya ya kulalia mayai. Wapi mayai ingine?
Ungekuwa unanisaidia kuzilalia, ungekuwa unajua penye iko.
Siwezi kulalia mayai, hiyo ni kazi ya wanawake.
Zikihatch I'll be a present dad. Tosha. Wewe chunga mayai saa hii.
Lakini nitatoa wapi mayai ingine na baby shower iko karibu. Babes, bado unafanya kwa usi uniibie mayai ya demu mwenye ametaga uniuzie. Kuna boy mwenye alikula yangu na sijui nitaambia chali yangu nini. Na gender reveal iko karibu.
Aki nilipata nikipiga hiyo shughuli ya kubadilisha mademu mayai na kuuzia wengine nikafutwa job.
Ai, sasa nitafanyaje?
Si ulitaka mayai mbili, mayai ingine iko wapi? Black? Si wewe tu pink na blue. Black ni gender gani?
Black inamaanisha hiyo mayai imeoza bro.